Tumeshirikiana na kila uchao na hatima yake wananchi wetu wengi sasa wamefahamu umuhimu na maana ya sensa ya watu na makazi.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewahakikishia makamisaa wa sensa kuwa sensa ya mwaka 2022 hakuna mtu atakayeachwa kuhesabiwa siku ya zoezi hilo ili serikali iweze kupanga mipango ya kimaendeleo. Ameyasema hayo ofisini kwake Mkokotoni alipokuwa anazungumza na makamisaa wa sensa kwa kumpa taarifa ya kufanya sensa ya majaribio mkoani kwake hivi karibuni.
Kwenda kuona kwa vitendo maeneo ambayo yanatarajiwa kuweza kufanyika zoezi la awali au zoezi la majaribio la sensa katika mkoa wetu. Kwa taarifa za awali tulizonazo ni kwamba kwa mkoa wetu tunataraji kuwa na maeneo mawili ambayo yatakuwa na majaribio ya sensa. Eneo moja liko wilaya ya Kaskazini A, shehia ya Kilindi, maarufu eneo la Kendwa, lakini eneo la pili ni wilaya ya Kaskazini B kwenye shehia ya ni Misufini, Shehia ya Misufini. Kwanza kabisa tuwakaribishe, karibuni. Lakini pili tuwahakikishie kwamba maeneo yetu yote yako salama. Yako salama kwa ajili ya majaribio na yako salama kwa ajili ya sensa. Moja ya eneo hilo miaka 10 iliyopita lilikuwa na changamoto. Changamoto kubwa kidogo kwa wakati huo, lakini jitihada mbalimbali za serikali zilizochukuliwa, tunashukuru sana kwa hilo. Lakini na sisi wenyewe tumejenga pia ukaribu mkubwa sana na wananchi hao, na tumeongeza kiwango cha utoaji wa elimu kwao. Kwa nini tunafanya sensa? Wakati mwingine mtu anakataa jambo kwa kutokufahamu. Sasa sisi tumejaribu kuwafahamisha kwamba serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinalo jukumu la moja kwa moja la kumhudumia kila mwananchi na mgeni anayekuja kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika kutekeleza kwake majukumu hayo, na ili iweze kutekeleza vizuri, ni lazima watu hao waweze kujulikana wako wangapi, wako wapi, ikibidi wanafanya nini. Hapo sasa serikali itakuwa na uwezo wa kuweza kuwahudumia vizuri wananchi hao na kuondoa malalamiko na manunguniko madogo madogo ambayo kwa kawaida yanakuwepo. Kila siku watu wanalalamika, hatuna maji, umeme haujafika, barabara zetu mbovu na kadhalika. Lakini tathmini inaonyesha takwimu kuwa pengine hapo mahali hakuna watu, hivi tupeleke maji kwa ajili ya miti? Miti inapata kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ndo Mungu alivyoumba hivyo. Mpaka pale ambapo kwenye eneo husika kuna ukame, ndio ambapo serikali itapeleka maji ili miti survive. Lakini katika hali ya kawaida watu ndio wanaopelekewa maendeleo. Kadhalika kuna ugawaji wa rasilimali za nchi zikiwemo fedha. Tusipojulikana tuko wangapi, haitajulikana vizuri tupewe nini na kwa kiwango gani. Kwa hiyo sisi tumefurahi kupata fursa na heshima hii yenu makamisa wa sensa.
Naye kamisa wa sensa kutoka Tanzania Bara Anna Makinda pamoja na kamisa wa sensa kutoka Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza wanasema.
Mkuu wa mkoa, sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa kama ulivyosema na kama wengi wanavyosema. Tunajua kusudi, dhamira na lengo la maendeleo ni watu. Chochote kinachofanywa mwisho kinaanza na kinamalizika kwa mwanadamu. Kwa sasa kama hujui idadi ya wanadamu na watu uliokuwa nao, maendeleo ambayo unapanga whether kama ya kilimo au ya uvuvi au ya biashara yanakuwa haiendi vizuri au hupati lile unalotarajia. Kwa hivyo Tanzania kama nchi, lakini kama sehemu ya ulimwengu, kama sehemu ya dunia, kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa, nasi tunaungana Na nchi nyingine tunatekeleza zoezi hili la sensa ili kupata taarifa muhimu za wanadamu kama mlivyosema, age, umri, jinsia, kazi, shughuli nyingine, lakini vile vile tunakwenda mbali kuangalia mpaka huduma za kijamii na majengo ambayo yalikuwemo katika maeneo. Lengo ni kupata huduma, lengo ni kupata taarifa sahihi ambayo itasaidia kupanga vizuri maendeleo.
Sasa sensa inafanyika mwaka 2022 mwezi wa 8 kwa tarehe ambazo tutakazoambiwa. Sasa sisi tunajifunza kutokana na sensa zile za nyuma, udhaifu uliokuweko, nguvu iliyokuwepo, na sisi sasa tufanyeje vizuri zaidi kuliko nyakati zile. Kama hayo matukio mlikuwa mnasema, sasa sisi tunatamani nyinyi viongozi na kamati zenu zote za ulinzi na mko hapa kuyaona haya mambo, ashiria, viashiria vya namna hiyo vijulikane. Kama vingekuwa viashiria vingejulikana, hao wasingetekwa nyara siku hiyo. Lakini ndio hichi tunaomba sana, iwe sensa ya amani na utulivu na watu kijaa upendo na ushirikiano na uzalendo wa nchi, kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Tunasema siku ya kuamkia kila mtu ajisikie proud, yani ajisikie ajivune kwamba hesabu hii nasema tuko milioni kadhaa na mimi nimo. Sio kadhaa wewe haukuwemo, maana ulipiga chenga sasa nini? Kwa sababu unakwenda kula chakula ambacho wewe haukushiriki.
Kwa upande wake, mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mayasa Mahfudh Mwinyi anaelezea jinsi ya sensa ya mwaka 2022 itakavyokuwa.
Kwa hiyo zile nyenzo zimebeba maswali mengi tofauti kama alivyosema na sensa zilizopita tulikuwa na maswali 64, safari hii tuna maswali 95. Kwa maana viashiria vyote vya Vision 2020, viashiria vya SDG vinapatikana mle. Lakini kitu kizuri zaidi alichokizungumza kamisa ambayo kishasema kwamba sensa safari hii tumezoea kuona zile district profile, regional profiles. This time around tutakuwa na shehia profiles, kwa maana kwamba noma tunamhoji kila mtu, lakini sio maswala yote tunamhoji kila mtu. Tunakuwa tuna maswali yale 8, tuna maswali mengine 62. Kwa hiyo tutakuwa maswali manane kwa yale makundi maalum tu ambayo hawezi kuhesabika maswali yote, lakini maswali 95 yale utajua kakaya zote, kwa maana kwamba hata tukitaka takwimu ya kijiji kwa indicator yoyote au kiashiria chochote tunapata takwimu. Kwa hiyo ile mipango katika lower level au level za chini tutazipata. Kwa hiyo tunakuwa tuna kilio cha muda mrefu kwamba viashiria havifiki katika ngazi ya chini. Kwa hiyo sensa hii itajibu hoja kwamba viashiria vyote kwa mipango ya maendeleo katika ngazi zote.
Nao viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wanaelezea jinsi watakavyojipanga kuona sensa ya mwaka huu inaenda vizuri.
Kwa upande wetu sisi Jeshi la Polisi, na pia ningependa niseme kwamba tuahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa hali na mali katika kuhakikisha kwamba shughuli itapita ile ya majaribio pamoja na ile sensa yenyewe kubwa kwamba itafanyika katika mkoa wetu wa Kaskazini bila kuwa na tatizo lolote.
Kama alivyozungumza RSO, wao katika kamati, nafasi ya kamati ya ulinzi itachukua nafasi yake. Kwa hiyo kimsingi kamati zote za mikoa, mbali ya hii kamati ambayo itakuja kuletewa barua na makamu wa pili, sisi tutasimama kiutendaji watu wote kwa organs zote za mikoa, maana yake tutazistimulate kuwa tayari juu ya jambo hili. Kila mmoja take position yake ili liweze kufanikiwa.
Tunayo kamati yetu ya ulinzi kama ilivyokuwa ya mkoa. Hatutatumia nguvu, lakini tutatumia hiyo elimu. Na hili zoezi tushalifanya. Kwa mimi hapa nishasimamia vikao viwili pale wilayani. Tumekuja watu wa tawala za mikoa pamoja na ofisi yako, tumekaa na masheha, tumezungumza hasa katika zile sheha ambazo za majaribio pamoja na hizo masheha 17. Tumekaa kwa pamoja, tumejadili vya kutosha, kwa maana tumelianza kwa upande wa wilaya na kwa hatua zote tumekwenda vizuri.
Sensa hii ya majaribio ambayo inatarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi wa 9 itakuwa na kichocheo cha kuleta mabadiliko ya kimaendeleo katika sehemu husika. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.